Msitu wetu kuna miti ambayo mingi tu inaweza ikavunishwa mbao ikatengenezewa furniture na mambo mbalimbali. Lakini tatizo kubwa, changamoto ambayo inatukuta hapa, kuna wateja wengi, lakini wateja hao huwa wanapenda sana kuchagua miti ambayo wao wako tayari kwa soko. Kwa mfano kuna mti mkongo pamoja na mtumbati. Hao ndio wateja wengi wanakuwa wanapenda. Lakini miti mingine, tuna miti mingi, kwa mfano vile kama kuna mpangapanga, kuna mijombo, kuna misufi, kuna mtumbati bonde. Yaani yoyote maanake inafaa kwa mbao, lakini wateja hawaitaki hiyo pesa. Kwa hiyo tuna hiyo miti. Kwa hiyo tunaomba mradi wa Forvac na serikali kwa pamoja ili tuongezewe wateja ambao wanahitaji miti hiyo, ili na sisi tupate manufaa zaidi kwa kipato hicho, ili tuongezee.
Mradi tumeliona hilo kwamba kuna tatizo hilo la watu kuchagua miti na ni ukweli. Kwa hiyo kwa mradi umefanya juhudi mojawapo, tumeingia makubaliano na wenzetu wa SUA ambao ni wataalamu. Tuna kitu tunaita lesser known species, kwamba ile miti ambayo isiyofahamika imefanywa utafiti. Baada ya hapo tukapata miti aina 14 ambayo iko huko kwenye misitu ya vijiji. Kwa hiyo baada ya hapo hayo matokeo kwamba baadhi ya miti ina tabia zinazofanana sawa sawa na miti ambayo watu wameizoea. Kwa hiyo tunafanya sasa promotion, tumeandaa kitu kinaitwa catalog, kwamba promotion kwenye matukio mbalimbali kuwaelimisha watu wafanya biashara waweze kujua kwamba ukitumia mti aina hii ni sawa sawa na kutumia mti wa mninga au mkongo. Kwa hiyo hii kitu kimoja hapo kimefanywa, lakini kama ulivyosikia pale upande wa wizara kwa maana ya mkurugenzi ameongea pale kwamba tayari wizara imeshaandaa mwongozo ambao una hususan kuhamasisha wajenzi kwamba sio kwamba mti mninga tu, watumie miti mingine ambayo ni mbadala ya mninga ambayo ina tabia zinafanana na mninga.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja, maana baada ya kuhuisha mpango tumefanya mavuno kwa ndani ya mwaka mmoja tangu kufika kwa Forvac, ambayo imetusaidia kupata fedha nyingi, wastani wa shilingi milioni 187 kwa mwaka mmoja, ambao fedha hizo zimetusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwemo kama huu mradi ambao tunauona hapa wa ujenzi wa ofisi ambao mpaka sasa umegharimu wastani wa shilingi milioni 10, ambao milioni 10 hizo zitafikisha mpaka hatua ya boma. Haya yote ni matunda ya Forvac. Lakini ujio wa Forvac pia umetusaidia kupata kipato kikubwa ambacho kimetusaidia kujenga nyumba za wauguzi, nyumba mbili ambazo ni za kisasa kabisa. Kwa hiyo kiujumla Forvac ni tegemeo kwetu na ni jambo jema, na tunaomba waendelee kubaki kwetu kwa sababu kwa mwaka mmoja manufaa tuliyopata tunaamini ndani ya miaka 5 tutapiga hatua kubwa mno.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.